Wito huo umetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar katika kongamano la kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema hatua hiyo itasaidia kufikia malengo aliyojiwekea kujikomboa kielimu na kujiepusha na vishawishi kwa kuzingatia mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari.
Vijana, imesemwa hapa, wana asilimia kubwa katika kuimarisha uchumi, lakini katika mchango mkubwa wa kusimamisha serikali madarakani. Kwa hiyo nitoe wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kutumia vyema fursa hii na kuja na mikakati madhubuti ambayo itasaidia kupeleka mbele umoja wetu, mshikamano wetu na maendeleo yetu ambayo msingi wake ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Naendelea kufarijika kwa sababu historia ya mapinduzi, wengi wetu tulioko hapa ni vijana baada ya mapinduzi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kujua historia ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi tulikuwaje, na baada ya mapinduzi, wakati wa mapinduzi, lakini na baada ya mapinduzi.
Mheshimiwa Hemed ameitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuendelea kushirikiana na Shirikisho la Vyuo Vikuu na Taasisi ya Elimu ya Juu Zanzibar ZAHLIFE ili kuweza kutatua matatizo wanayokutana nayo wanafunzi wa vyuo vikuu na kuhakikisha wanaendelea vizuri katika masomo yao.
Tunayo kila sababu wasomi kuhakikisha tunayaeleza vyema mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na hakuna mtu ndani ya nchi hii ya Tanzania ambaye hajanufaika na mapinduzi haya. Tunayo nafasi ya kujifunza kujua historia. Wasomi, historia hii mtakapoieleza vizuri, basi huu ndio mwarobaini wa uzalendo wa nchi yetu. Ili uwe mzalendo, manake lazima uipende nchi. Uzalendo manake ni kupenda nchi yako, kuthamini nchi yako, kuitumikia nchi yako, pamoja na kuhakikisha unafuata misingi na maadili mazuri yanayoendana na mila, silka na utamaduni wa nchi husika.
Naibu Waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Ali Abdul Ghulam Hussein amesema serikali imeona kuna umuhimu wa kuanzisha sheria mpya ya bodi ya mikopo ambayo italeta fursa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa kupata mikopo, pamoja na kuanzisha idara maalum ya vyuo vikuu ambayo itashughulikia matatizo ya wanafunzi ikiwemo upatikanaji wa mikopo na bima ya afya.
Kwa upande wa vyuo vikuu ambayo hadhara hii ambayo tunaongea nayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maamuzi yake makubwa ambayo yanapelekea kwenda kuimarisha hasa katika sekta ya elimu na hasa katika sekta ya elimu hii ya vyuo vikuu. Mheshimiwa Rais ametuagiza kama wizara kwanza kuweza kufanya mabadiliko katika sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu.
Mwenyekiti wa ZAHLIFE Makame Hamisi Makame amewaomba viongozi husika kuwa na ushirikiano mzuri baina yao na viongozi ili kuweza kufikia malengo yao kwa ufanisi zaidi.
Tatu, kukosekana kwa ufanisi katika mifumo ya matokeo vyuoni, jambo ambalo husababisha kubadilika kwa matokeo ya wanafunzi kwa baadhi ya vyuo.
Mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.